Na kichwa cha somo kinasema kabla sijafa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, na kuomba sasa ushuke uzungumze na watu hawa. Neno hili likafanyike uponyaji katika maisha yetu. Hivi ndivyo tunaomba katika jina la Yesu, amina. Tulikuwa na fungu kuu. Kabla ya fungu kuu, waimbaji wameimba kwamba Bwana ni mchungaji wangu. Na kwa kweli Bwana ni mchungaji namna gani? Mchungaji wetu ndiye anayetuchunga nyakati za shida na nyakati za taabu. Wakati tunapitia machungu, Bwana anakuwa upande wetu. Tukisoma kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5, neno la Bwana linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa nini tunajifunza kwamba kabla sijafa? Kwanza tunapaswa kujua kwamba tulio hai tutafanyaje? Tutakufa. Na kama tunajua tutakufa na kumbukumbu letu litatoweka tena, hatutakuwa na nafasi ya kufanya jambo lolote tukiwa tumefariki. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana kichwa cha somo kinasema kabla sijafa. Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyafanya kama watu wa Mungu kabla uhai wetu haujatoweka. Bwana wabariki sana kwa kuwa mnasikiliza kwa umakini. Na somo letu la leo halitakuwa na mafungu mengi, ni mafungu matatu tu. Na katika hii Mhubiri 9 fungu la 5 tutasoma kidogo kidogo mpaka fungu la 10. Tushuke kidogo pale fungu la 6. Anasema hivi: mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Mtu akifariki, kwa kweli wapendwa, hakuna lolote ambalo linaendelea. Mambo yote walioyafanya duniani yanakuwa hayana sehemu tena. Sio kwamba ukikosea, na namaanisha kwamba usipotubu katika enzi za uhai, usitegemee kwamba ukifa yale mema uliyoyatenda eti yatalipiza lile kosa ambalo hujatubu. Na ndio maana somo hili linalosema kabla sijafa, tunapaswa kufanya matengenezo ndani ya maisha yetu na ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tukifa tufe katika pendo la Bwana. Bwana asifiwe sana. Fungu la 7 anasema, wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo wako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha. Wapendwa, tumekuwa tukiishi katika nyakati ngumu, na wakati fulani tumeshindwa kufurahi na familia. Hatujui tunajua kwamba labda tuna muda mrefu wa kuishi. Watu wa Mungu, nani ajuaye kesho yako? Tumekuwa na watu kadhaa wanafanya mambo yao, wanapanga mambo yao, lakini ghafla mambo yao hayatimii kwa sababu kifo hakijatabiriwa kwa mtu. Hatujui kwamba utakufa kesho au kesho kutwa. Na ndio maana mhubiri anapozidi kusema kwamba ule chakula kwa furaha, uishi na mke wako vema, ana maana ya kwamba tuutumie muda wetu wa uhai vizuri kabla siku zetu za kufa hazijafika. Watu wa Mungu, ningependa kuwakumbusha kwamba pale unapotambua kwamba kumbe kifo ni kibaya, ni pale msiba unapotokea. Unaweza ukajiuliza, hizi biashara zote nani atazisimamia? Hawa watoto maskini, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifariki wanaacha watoto wadogo. Unajiuliza, hawa watoto nani atawasimamia? Lakini kumbe tunapaswa kutengeneza njia zetu mapema kabla uhai wetu haujatuacha. Na nasisitiza zaidi kwamba hata katika familia zetu tunapaswa kuondoa vinyongo vya muda mrefu, tusije tukafa navyo. Wakati fulani tumekuwa tukiwa na malumbano, baba na mama hatuelewani, kunakuwa na visasi kati ya watoto na wazazi, kati ya ndugu na ndugu, kati ya mshiriki na mshiriki, kati ya uongozi wa kanisa na washiriki. Hatupaswi kufanya hivyo kwa sababu wakati tulio nao ni wakati wa mwisho ambao hatujui leo nani hatujui siku ya kufa kwetu itakuwa lini. Na laiti tungelijua kwamba nitakufa Alhamisi, huenda ningetengeneza mambo yangu yakae sawa ili kwamba nikifa basi nife kwa amani. Na ndio maana mhubiri anazidi kusisitiza kwamba ishi kwa furaha. Ishi kwa namna gani? Ishi kwa furaha, tukitenda yale yote ambayo Mungu anatuagiza. Kwa hivyo tunapaswa kufanya kila jambo kwa nguvu. Tufanye kila jambo kwa namna gani? Kwa maana baada ya kifo hakuna kinachoendelea kuzimu. Watu wa Mungu wamekuwa wakisimama. Na kumbuka mkuu Huduma alisimama hapa akasema kwamba tunapaswa kufanya kazi ya Mungu, kuna watu wanapaswa kufikiwa, tupeleke machapisho yetu watu wajue neno la Mungu. Kama kuna wakati ambao tulipaswa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, ni wakati huu ambao tumepewa pumzi ya uhai. Hivi unatambua kwamba ukifa leo tutakukumbuka kwa lipi? Unaweza kujihoji moyoni mwako kwamba hivi kweli leo nikifa watanikumbuka kwa lipi? Watanikumbuka kwa mambo mangapi mema ambayo nimeyatenda kanisani? Wakati fulani tukiwa tumepotelewa na mshiriki ndani ya kanisa, huwa tunakumbuka hata namna alivyokuwa anakaa, namna alivyokuwa akisimama mbele akitoa neno la Mungu kwa watu. Na hivi ndivyo watu wa Mungu tunapaswa tukifa tuache alama. Kama Yesu ambavyo alienda, matendo yake yanaishi mpaka leo. Kumekuwa na mashujaa wa imani mbalimbali katika Biblia. Wamefariki lakini matendo yao bado yanafanyaje? Matendo yao bado yanaishi. Kwa hiyo ndivyo inavyopaswa kwamba tunatakiwa kufanya mambo yote kwa nguvu tungali tuna uhai. Tutangaze injili kwa bidii. Kama ni kusaidia watu, saidia kwa bidii. Kama ni kufanya jambo lolote ambalo linampendeza Mungu, fanya kwa nguvu zako zote, kwa sababu kuzimu uendako hamna jambo litakaloendelea. Bwana asifiwe sana. Nawakumbusha katika kitabu cha Zaburi 6 mstari wa 5, wote tufungue hapo. Zaburi 6 fungu la 5. Zaburi 6 fungu la 5. Neno la Bwana linasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Bahati nzuri kuna waimbaji fulani walikuwa wanaimba kwamba utoe zawadi ukiwa hai. Mnatambua ulimwengu sasa hivi umekwenda mbali. Mtu akifa watu ndio wanatoa maua ya gharama ya thamani kubwa, watu watatoa michango. Hivi ni kweli ile michango ina sehemu katika yule mtu aliyefariki? Hapana. Kwa hivyo watu wa Mungu ni washauri kwamba ikiwa kuna namna ya kwenda kutendeana mema katikati ya mshiriki na mshiriki pasipo kuonesha ubaguzi wowote, ni sasa, kwa sababu kile utakachokifanya mtu atakapokuwa amefariki hakina sehemu yoyote katika maisha yake. Na ndio maana nazidi kuwasisitiza ya kwamba kumbe kama watu wa Mungu tunapaswa kufanya mambo yote kwa nguvu tungali tuna uhai. Na hili litoa msisitizo zaidi ya kwamba nani ajuaye kesho yako? Huenda mimi nikanyamaza, huenda mtu mwingine akanyamaza. Na ndio maana tunapaswa kusimama nafasi zetu kama mwanamke, kuwa mkarimu kwa watu wote. Kama baba, kuwa mkarimu kwa mke wako, kuwa na upendo, muoneshe upendo wote, kwa sababu ukifa upendo huo hautaenda nao sehemu yoyote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunazidi kujifunza maandiko matakatifu siku zote za maisha yetu, ya kwamba wakati tukiwa na uhai tufanye mambo yote kwa nguvu, kwani Mungu atakuwa pamoja nasi. Tumeimba wimbo namba 59 unaosema fanyeni kazi zenu. Giza bado halijafanyaje? Giza halijasonga. Giza lako linaweza kuwa ni kifo. Nani ajuaye siku ya mauti yako itakuwa ni lini? Na katika nyakati hizi ambazo tunaishi, nyakati za mwisho, tunapaswa kuishi yale ambayo Mungu anatuagiza, ili kwamba kabla giza halijaja basi tukahukumiwe kwa mema. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kuwasomea kidogo nukuu kidogo kutoka kitabu cha Nuru Safarini. Wapendwa, hichi kitabu ni kizuri sana. Wanafamilia, mkiwa na kitabu hiki kitaponya ndoa zenu. Watu wote, vijana, watoto, namna ya kulea watoto na namna yoyote ile, mnapaswa kuwa na nakala hii, itawasaidia sana. Sasa nilikuwa nikipitia kidogo hapa katika sura ile ya 7, nitawasomea tu kidogo, siwezi kuondoka na ujumbe huu. Sura ya 7 ukurasa wa 74, kuna kichwa kidogo kinasema wafuasi wa kweli wa Kristo watamshuhudia. Anasema kwamba kama kila mmoja wenu angekuwa mishonari mwenye nguvu, ujumbe wa wakati huu ungehubiriwa kwa nguvu sana katika nchi zote, kwa kila taifa na kabila na lugha. Watu wapendao kuingia mji wa Mungu hawana budi katika maisha yao hapa duniani kumtangaza Kristo katika shughuli zao. Hili ndilo linalowafanya wajumbe wa Kristo mashahidi wake. Wamepaswa kutoa ushuhuda dhahiri kwa nguvu, kuipinga mivuto yote mibaya, wakiwaelekeza wenye dhambi ya kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huwapa wote wanaompokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na haya yote yanafanyika katika kipindi cha uhai wetu. Kabla sijafa, nifanye nini ili watu wakumbuke maneno ya Mungu? Na ndio maana anajaribu kutusisitiza kwamba tunapaswa kufanya kwa namna gani? Kwa nguvu. Yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya, tuyafanye kwa nguvu. Lakini sasa tutawaelezaje watu ikiwa sisi tuko vile vile, tumekuwa wa zamani, hatutaki Endelea kuongeza kwamba uongofu ni njia tu ambayo kwayo twaweza kuingia mji wa Mungu, na ni kweli, bila kuongoka mji utabaki kuwa historia kwetu. Nasikitika sana watu wa Mungu tumekusanyika namna hii, alafu tukawa tumepoteza muda wetu bure, tukaishia katika moto wa milele. Inasikitisha sana, lakini tukifata maagizo yake hakika tutauingia mji wa mbinguni. Haleluya jamani. Anasema kwamba imesonga na mlango tunaoingilia ni mwembamba, na lakini njia hiyo ndio itupasayo kuwaongoza wanaume na wanawake na watoto kupitia, tukiwafundisha kuwa ili kuokoka hawana budi kuwa na moyo mpya na roho mpya. Na ndio maana nimesimama mbele yenu tukikumbushana kwamba kumbe tunapaswa kubadilisha mienendo yetu ya maisha, tuwe na roho mpya, watoto wetu wakaige kile tunachokifanya. Na wakati fulani tumekuwa tukijifunza na watoto wetu tukaongea maneno yasiyofaa, watoto wanarithi. Ukiongea kitu kibaya wanasikia kwa haraka kuliko kukariri fungu la kukariri. Kama mmekuwa na kufuatilia hicho kitu, mnajua hilo. Lakini kumbe kinachotakiwa, tunatakiwa tusahihishe mienendo yetu, tuwafundishe watoto, vijana wote wakaaksi tabia ya Mungu, na sisi tukaweze kuwa ndo kioo. Anasema kwamba utu wa kale, tabia za kurithiwa hazina budi kushindwa. Ni kweli tumerithi tabia nyingi kutoka kwa mababu zetu. Wengi wanasema alirithi kwa shangazi yake yule, alikuwa hivyo hivyo. Lakini kumbe kwa uwezo wa Mungu tunaweza kushinda. Haleluya jamani. Tunashinda kwa damu ya Yesu kwa sababu alikwisha kumaliza kazi yake wapi? Msalabani. Na udanganyifu wote, uongo wote na mazungumzo yote mabaya hayana budi kuachwa. Maisha mapya ambayo huwafanya wanaume na wanawake kufanana na Kristo hayana budi kufuatwa. Kwa hiyo tusipofuata nyayo za Kristo, hakika hatutauona ufalme wa Mungu. Na nipende kuwakumbusha tu kwamba mnakumbuka kisa cha Yesu akiwa anafufuka. Hebu twende Yohana 20. Yohana 20 ukisoma kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 10 utakutana na kisa ambacho Yesu alikuwa amefariki, ameshalala kaburini tayari. Sasa anaeleza kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala. Akavitazama namna gani? Vitambaa vilivyolala. Mstari wa 7 anasema, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Tukiishia hapo, unaweza ukapata fundisho hapo, ni kwa nini vitambaa vikalala na leso ikatengwa. Katika tamaduni za watu wa zamani ilikuwa kwa mfano kama tunasema sasa familia inakuwa na binti ambaye anafanya kazi, tunasema house girl kwa lugha ya nyepesi, binti wa kazi. Ilikuwa anasimama pembeni, anahakikisha wale watu wanakula. Kulikuwa na vitambaa vinatolewa ambao tungeita sasa ni leso. Ile leso inawekwa pale. Kwa hiyo mtumwa husimama kando akimsubiri bwana wake ale chakula. Endapo ataichukua ile leso akaifuta mikono akaikunja vizuri, basi yule mtumwa au mfanya kazi hawezi kuondoa chakula mezani akijua bwana wake amepata dharura, ataenda atarudi. Lakini ikitokea ameshiba yule bosi, tuseme sasa, anaichukua kile kitambaa, anafuta mikono, hakikunji tena kwa ustaarabu, anakizongazonga. Kuzongazonga mnaelewa maana yake ni kukunja bila mpangilio maalum, anakiweka. Basi yule mtumwa alikuwa anajua kwamba bwana amekwisha kula na ameshiba. Kwa hiyo anaenda kuandaa vyombo, anavitoa na kupeleka sehemu yake. Tunajifunza nini kupitia Yesu? Alikuwa akifuata desturi za watu wa muda ule. Ile leso ambaye haikukunjwa pamoja na vitambaa vilivyolala ilimaanisha kwamba ameimaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi Yesu hawezi kurudi tena kaburini kwa ajili ya kutufia sisi, mimi na wewe leo tunaoleta kiburi, wakati ukweli tumekwisha kuufahamu. Kama ambavyo alizongazonga ile leso, iliashiria kwamba kazi ya ukombozi imekwisha na hataweza kurudi tena mahali pale kufa kwa ajili yetu. Na ndio maana tunaona kwamba matendo yake yanaishi mpaka leo.
Katika somo hili la kabla sijafa, tunapaswa kusahihisha mienendo yetu, kwani hatutopata fursa nyingine ya kusahihisha matendo yetu ikiwa tutakufa, ikiwa tutaondoa uhai wetu utaondolewa, hatutaweza tena. Huko kuzimu tunakokwenda hakuna chochote kinachoendelea. Na nipende kuwakumbusha kwamba kumekuwa na mafundisho mengi kwamba wakati mtu umefariki namna hii, umelazwa kwenye jeneza, basi waimbaji wataimba, wataomba namna hii, lakini hamna chochote kinachoendelea kwa ajili yako. Ibada ile ni kwa ajili ya watu walio nini? Walio hai. Kwa hiyo sehemu zetu tunazokuwa tunazifanya katika dunia hii tunapaswa kufanya kwa umakini na kwa nguvu, kama Biblia inavyosema kwamba kuzimu tunakokwenda hakuna nini? Hakuna chochote kinachoendelea. Na anasema kwamba mstari wa 9 anasema kwamba kwa maana hawalijifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi walikuwa hawajui kwamba ni kama vile walikuwa hawaamini kwamba hivi Yesu kweli atafufuka, lakini ni kweli Yesu alifufuka, na sisi tumebaki kuwa na ahadi kwamba atakuja tena kutuchukua twende wapi? Twende mbinguni. Ingekuwa ni jambo la heri kwamba watu wa Kanyamahela washiriki tukakutana siku ile, tukakutana na kukumbushana yale yote ambayo aisee, itakuwa ni ajabu kiasi gani, itakuwa ni furaha mno kuona kwaya ya Kanyamahela imekaa pale. Ni kama vile naona anapiga taswira na kuona watu wa Mungu tumejipanga kwa safu namna hii, Yesu akiwa anatufariji kwa yale yote tuliyoyapitia. Na ndio maana nawasihi na kuwatia moyo kwamba watu wa Mungu tunapaswa kutumia muda wetu vizuri kabla hatujafariki, kabla uhai wetu haujaondolewa, kabla hatujakosa muda wa kutangaza neno la Mungu. Na hii ndio fursa iliyobakia, tutangaze neno la Mungu, watu wamjue, ili tukaweze kumuona Yesu ajapo mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Hata katika Zaburi 30 fungu la 9 ukisoma kwa muda wako, bado anaeleza kwamba mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu? Ni kama vile natamani kujibu hapana. Yatatangaza kweli yako? Kwa hiyo tunaona kwa namna ya pekee kwamba kumbe tunapaswa kufanya mambo yote kwa ukamilifu, hasa katika nyakati zetu za uhai, ili hata atakapokuja mara ya pili tukaweze kusimama upande wake. Sina maneno mengi ya kuweza kubadilisha mioyo yetu, lakini ni kwamba tunapaswa kupatana na Mungu. Unaweza kujihoji ndani ya moyo wako, ni mangapi umeyafanya ambayo Yesu akitokea hata kwa sasa utaenda? Tuache kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hebu jihoji, ukalala dunia, ukalala mauti kwa sasa, tutakukumbuka kwa lipi? Hebu tutumie nafasi hii vizuri kuutangaza ukweli wa Mungu. Tutumie nafasi hii kuwatembelea wenye shida. Tutumie nafasi hii kufanya kila namna kuwaongoza watoto katika njia iwapasayo. Tunatambua kwamba tunaelekea nyakati za mwisho. Huenda wengi wakubwa wetu tukawa tumelala. Je, ni namna gani itatokea kama watoto wetu hatujawalea katika njia impasayo Mungu, wakashindwa kusimama na kuitetea kweli yake katika kipindi cha taabu kinachokuja mbele yetu? Na ndiyo maana neno hili tunapaswa kufanya kwa umakini, tuwafundishe watoto wetu watambue wajibu wao, watambue namna ya kuchunguza maandiko matakatifu, hata kama wanakuwa ni wasumbufu kiasi gani, neno lao litakumbuka. Na mara nyingi neno ambalo wanajifunza wakiwa utotoni linakaa. Nakumbuka wakati nilipokuwa mdogo nilishika amri 10 zote. Amri ya 10 ndio ilikuwa inanisumbua kukariri, na ni mpaka leo. Unatambua hiyo nguvu ya kusoma maandiko ukiwa na umri mdogo. Kwa hiyo unapaswa kusoma maandiko kwa umakini wakati wa umri mdogo, maandiko yanakaa kwa umakini. Hata sisi ambao tumekuwa watu wazima, pale unaposahau tunapaswa kupitia maandiko, hapo ndipo tunapata nguvu na kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ningependa kutoa wito kwa watu wa Mungu kwamba ikiwa unatamani kwamba katika wakati huu wa uhai ambao Mungu amekupa, unatamani ufanye badiliko ndani ya moyo wako, unatamani angalau na mimi Yesu atakaporudi mara ya pili nimuone ajapo mara ya pili, unaweza ukasimama ili tukaweze kupata ombi. Na ikawa kwamba ni nafasi ya pekee, nani ajuae kwamba kesho itakuwaje? Na ndio maana wahubiri hupangwa ili kutukumbusha wajibu wetu. Biblia tunazo majumbani, tunasoma siku zote, lakini tunapopata fursa ya namna hii tunapaswa kuitumia kwa umakini. Ningeomba mzee wa kanisa popote alipo upite mbele uweze kuwakabidhi watu wa Mungu waliosimama. Na mimi sisomi mioyo yenu, anayesoma mioyo yenu ni Mungu peke yake. Yeye ndio anaweza kutambua mmejitoa kwa moyo wa kweli ndani ya mioyo yenu, na ikafanyike baraka katika maisha yenu. Sabato ya leo ikaweze kuwa ni sabato ya amani na ukaweze kuwa ni mwanzo mpya katika maisha yenu. Basi Mungu aweze kubariki neno hili kwa jina la Yesu. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye mkuu kupita viumbe vyote, jina lako lizidi kutukuzwa. Ni wewe peke yako uliye na uwezo usio wa kawaida, na wala unavyovifanya Hakuna hata mfano wake wala vya kufananisha. Jina lako lizidi kutukuzwa. Mungu wangu na Baba yetu, wewe uliye mkuu kupita viumbe vyote, wewe uliyetuumba kwa mfano wako na kwa mfano wa ajabu na ukatupatia akili, jina lako lizidi kutukuzwa. Ni kweli mtumishi wako ametueleza, amesema kadiri alivyojiandaa, na nina imani na matumaini makubwa Roho wako amemtumia kwa ajili ya kutufikishia ujumbe, na jina lako lizidi kutukuzwa. Hapa tulipo tu wanyonge, wadhaifu wa kiroho na wa kimwili, tuguse kwa mkono wako wa rehema, ili kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako akapate kupona, na jina lako lizidi kutukuzwa. Mungu wetu na Baba yetu mkuu, twasalimisha maisha yetu kwako, tukijikabidhi mkononi mwako, wewe ukawe mtawala wa maisha yetu. Tuingiapo na tutokapo, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Mungu wetu na Baba yetu, tamanio letu kubwa wote kwa ujumla tukaandikwe na kudumishwa katika vitabu vya uzima wa milele. Utakapokuja kuchukua walio wako, ukatukute tukiwa na furaha kwa ajili ya kukulaki. Mungu wetu na Baba yetu, hapa tulipo najua kuna wadhaifu, wagonjwa, lakini kwa sababu wewe ndiye uliyetuumba na unatupenda zaidi ya tunavyojipenda, kila mmoja mguse, mkarabati, mtengeneze sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja akatoke amepona kwa jina la Yesu. Kila mmoja akapone kwa jina lako lililo hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba na kushukuru na kuamini ya kuwa umetenda sawasawa na mapenzi yako. Ni ombi na shukrani kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.